Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Vijana oye! Kule sijawasikia vijana oye! Kule sijawasikia kina mama oye! Dodoma oye! Samia oye! Jamani, Dodoma mbona mmepoa hivi? Dodoma wote tunyoshe mikono hivi kwa ajili ya wetu Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Katibu mkuu wetu oye! Naibu katibu mkuu oye! Naona mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma anataka kulipa zawadi. Aya, nashukuru vijana wa Dodoma. Haya, tutulie kidogo. Seneti oye! Vijana wetu wasomi oye! Mgeni rasmi Isa Haji Gavu, Katibu NEC Organization, ndugu Engineer Nasri Ali, mjumbe wa kamati kuu ya CCM, ndugu yangu Ally Hapi, katibu mkuu wa wazazi, manaibu wa makatibu wakuu wa jumuiya zote tatu mlioko hapa, kwa maana wazazi, vijana na wanawake, baba yetu, mlezi wetu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, ndugu Adam Kimbisa, na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, na kamati yako nzima ya siasa, katibu wa mkoa wa Dodoma dadangu Pili na sekretariati yako nzima ya mkoa, ndugu Donald Majiti, mjumbe wa NEC CCM Taifa, mkuu wa mkoa wa Dodoma mama yetu ambaye anasema wanawake na Samia, wanawake na Samia oye, Mheshimiwa Rose Senyamule. Lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa zao la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa jimbo jema, jimbo la kimkakati, jimbo la Dodoma, ndugu yangu Anthony Mavunde na waziri wa madini, kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Dodoma, lakini viongozi wote wa chama, serikali mlioko hapa, ngazi za wilaya, ngazi za kata na mitaa, waheshimiwa sana madiwani, watumishi. Nimefurahi ndugu mgeni rasmi, nimekutana hapa na watumishi kutoka ofisi makao makuu UWT, dadangu Jennifer, dadangu Mary, dadangu Mwajuma. Nimefurahi sana nimewaona, lakini nimefurahi pia naona watumishi kutoka ofisi yetu ya makao makuu ya vijana, watumishi oye! Lakini vijana wote mlioko hapa kwa upekee wenu, nikisimama kama mtendaji mkuu wenu, natambua uwepo wenu. Lakini ndugu mgeni rasmi, asanteni vijana, muda haupo. Lakini ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa kwa wanawake wote walioko hapa, kwa sababu nimetoka UWT, natambua uwepo wenu wanawake oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, nitaongea kwa kifupi sana kutokana na muda tuliopatiwa, lakini kiukweli hadhara hii ni ya kwako wewe kama mgeni rasmi, na wewe ndiyo kiongozi wetu. Natangulia kwa kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetujalia pumzi ya uhai. Lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akatupa afya njema iliyotupa nguvu ya kuweza kukusanyika mahali hapa siku ya leo. Lakini kipekee kabisa, ndugu mgeni rasmi, nitume salamu za shukurani kwa mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Chief Hangaya, mama wa taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa namna ambavyo anatupendelea sana sisi vijana wa Tanzania, lakini hususan vijana wa Chama cha Mapinduzi. Binafsi uteuzi huu ambao yeye jina lilipeleka na kamati kuu akalijadili na halmashauri kuu ya CCM Taifa karidhia, amenipa imani kubwa sana. Na ndugu mgeni rasmi, ni kuahidi imani ambayo imeonyeshwa kwangu nitailipa. Nina deni na deni hilo nitalilipa, na mziki utaonekana kupitia UVCCM. Hakuna kulala, hakuna kupoa wala hakuna kuboa. Lakini ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kwa heshima kabisa kuwaletea vijana wote wa Tanzania, lakini hususan vijana wa mkoa wetu wa Dodoma, salamu za upendo, umoja na mshikamano kutoka kwa mwenyekiti wetu wa UVCCM Taifa, Comrade Mohamed Kawaida. Kawaida oye! Ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Lakini pamoja naye makamu wetu mwenyekiti Comrade Rehema Sombi. Wanawasalimia sana, wanawapenda sana. Na jana, ndugu mgeni rasmi, tulikuwa Rufiji kama jumuiya, tulikuwa Rufiji kuwakimbilia wenzetu ambao walipatwa na changamoto ya mafuriko. Ndugu mgeni rasmi, tulivyokuwa Dar es Salaam na tulivyopokelewa, nilisema maneno fulani, naomba hapa pia nirejee, kwamba wanaosubiri vijana tukosee watasubiri sana. Wanaosubiri vijana wa Chama cha Mapinduzi wakosee watasubiri sana. Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko imara, tuko timamu na tuko tayari kwa kazi ngumu lakini nyepesi ya mwaka huu 2024 na mwaka 2025. Na nikasema kwamba vijana tutazisaka kura popote zilipo ndani ya Tanzania, iwe ni bara iwe ni visiwani. Sasa pengine kuna watu hawakuelewa tutazisaka vipi hizo kura. Kuna staili mbalimbali za kusaka kura. Sasa kwa namna ambavyo ilani njema ya Chama cha Mapinduzi imetuwezesha sisi vijana, tumepata elimu, tumeelimika, tumejiendeleza, tuna teknolojia, tutawapiga mtaani, tutawapiga mitandaoni. Hawa ndio vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na maelekezo ya mwenyekiti wetu wa jumuiya ya vijana ni dhahiri. Vijana tutawajibu kwa hoja na sio kwa bla bla. Tunakwenda kujipanga kuwajibu kwa hoja. Vijana oye! Tutazisaka kura za Rais Samia, Daktari Mwinyi popote zinapopatikana. Lakini ndugu mgeni rasmi, nilisema baada ya kusaka kura tutazilinda kura zote. Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa mioyo yetu. Msikubali kupotoshwa. Hakuna kama Samia Suluhu Hassan. Ni kielelezo cha mafanikio ya Chama cha Mapinduzi katika kutengeneza viongozi imara madhubuti kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tutalinda kura zote za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tutalinda kura zote za wateule wote watakaotokana na Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote kuanzia mwaka huu 2024. Vijana oye! Lakini mwisho, ndugu mgeni rasmi, nikasema vijana pia tutashiriki kwenye uchaguzi, tutagombea nafasi mbalimbali kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha na kutuongoza, kila mmoja wetu kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu atatujalia. Na tuna imani Chama cha Mapinduzi kitatusaidia kuteua vijana wenye uwezo, vijana wenye uwezo mzuri wa kupeperusha bendera ya CCM, na vijana hawa watatuletea ushindi mnono. Kwa hiyo vijana, viva vijana, viva vijana! CCM inawapenda, inatuthamini.
CCM inafanyaje? Inatupenda, inatuthamini. Tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi ya kufanya. Sasa maelekezo mengine ya kikazi tutapeana tutakapokuwa sisi wenyewe kwa wenyewe. Najua kuna mambo yanaandaliwa kama vijana kwa ajili ya viongozi. Kwa hiyo huko tutasema. Lakini kikubwa ni kama sisi vijana tutazisaka kura za CCM popote hapa Tanzania bara na visiwani. Tutalinda hizi kura kwa wivu mkubwa sana. Lakini sisi kama vijana tutajitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali tukianza mwaka huu na uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Vijana oye! Dodoma oye! Hapo vipi vijana? Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kunipa fursa ya kusema maneno machache, lakini niendelee kushukuru sana kwa kipekee Umoja wa Wanawake ya CCM Tanzania, tukitanguliwa mama yetu Mary Chatanda na makamu Zainab Hamis Shomari. Kwa kweli kama ulivyosema ndugu yangu Gavu, nimepata experience ya kutosha na naona nimepata upendeleo mkubwa kwa kuweza kutumikia jumuiya mbili ndani ya CCM. Kwa hiyo uzoefu huu mliotupatia nyinyi wenyewe tutautumia kwa manufaa ya CCM, lakini zaidi kwa manufaa ya Watanzania wanaotuamini sisi. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana na niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.